Sasa hiyo ni jenga mbaya. Mbaya.
So unaifanya commercial.
Yeah, yangu ni commercial. God alisema, "Go ye and fill the world."
Yes.
Kwani aliambia huo mwaka? Kwani mimi ndiye aliniambia niende nijaze? Si wewe ujaze bwana.
Right? Was there a connection for you? Did you always want to be a landowner?
Yeah.
Or did you always want this for yourself?
Nilitaka kukua na kwangu kwa sababu mimi sijapata hizo privilege za
Msanii wa nyimbo za Injili Gurdian Angel kwa sasa anaendelea kufanya vizuri katika muziki wake huku akipanua mipaka yake hadi kwenye sekta ya kilimo kupitia shamba lake la Waingo Farm. Hii inaonyesha wazi kuwa mbali na kipaji chake cha muziki, pia ana maono ya kimaendeleo kiuchumi. Labda tu tupitie tu mafanikio yake kimuziki. Gurdian Angel ameendelea kusimama imara katika muziki wa Injili, lakini jambo la kuvutia zaidi ni jinsi alivyoamua kuwekeza kwenye kilimo. Waingo Farm imekuwa mfano wa mafanikio, ikionyesha kuwa wasanii wanaweza kuwa vyanzo tofauti vya kipato. Hii ni funzo kwa vijana wengi kwamba kipaji pekee hakitoshi, uwekezaji ni muhimu. Lakini pia kuna changamoto za ndoa na mitazamo ya jamii. Kama mnavyojua, ndoa yake na Esther Musila imekuwa gumzo kubwa, hasa kutokana na tofauti ya umri kati yao. Wapo waliokosoa wakisema haifai, lakini pia wapo waliounga mkono wakisema mapenzi hayachagui umri. Katika mahojiano yake na Lynn Ngugi, Gurdian Angel alisisitiza kuwa anampenda mke wake bila kujali maoni ya watu. Hii inaonyesha msimamo wake na kunradhi, hii inaonyesha msimamo wake na kujiamini katika maamuzi yake binafsi. Lakini mafanikio ya Waingo Farm ni licha ya kuwa kwa desert, kuna mafanikio. Wakati alipoanza mradi wake wa kilimo, wengi walibeza wakisema eneo hilo ni kama jangwa lisiloweza kuzalisha chochote. Wengine hata walidai kuwa hawawezi kuchukua shamba hilo hata kama wangepewa bure. Lakini leo hali ni tofauti kabisa. Shamba hilo limebadilika na kuwa lenye mafanikio makubwa. Hii ni ushahidi kwamba maono yanaweza kubadilisha hali yoyote. Subira na bidii huleta matukio. Kejeli za watu si mwisho wa safari. Lakini ujumbe wake kwa jamii, Gurdian Angel alitoa ujumbe mzito sana na akasema kwamba watu wanapaswa kuacha kufuatilia maisha ya wengine kupita kiasi na badala yake wa focus kwenye maendeleo yao binafsi. Huu ni ujumbe muhimu sana hasa kwa kizazi cha sasa ambacho kimeathiriwa hasa na mitandao ya kijamii. Labda tu mpenzi mtazamaji wa Kenado Media, ningependa kuambia kwamba tumekuwa tumepotea kidogo, lakini kwa sasa tutakuwa tunaweka video ya taarifa tofauti tofauti toka hapa Kenya, tokea hapa nchini Kenya na hata nje ya Kenya. Cha muhimu ni kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa watu wengi zaidi. Tupatane tena kwenye video lijalo.
Thank you for choosing Kenado Media as your primary news platform. Kwa kuendelea kutazama video zetu, unatutia moyo kufanya utafiti na kukuandalia taarifa kutoka kote duniani. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa watu wengi zaidi. Kenado Media, home of trends.